Abdul, nakuhitaji nje mara moja mshikaji wangu.
Haya, sawa, nakuja.
Vipi mshikaji wangu? Naona ndoa imepita vizuri.
Alhamdulillah rabbil alamin, mambo yameenda salama salimini.
Sawa. Naomba nisikize kitu kimoja. Nataka huu mchongo ukae kama tulivyoongea. Unanielewa? Na mimi nilipenda sana. Kwa kuwa ndoa imepita leo, nilipenda hata kama kesho huyu mwanamke ukamwacha.
Hii shughuli ya leo mwanangu, umejua kututoa aibu. Tumewafunga midomo vizabizabina. Yaani najua sasa hivi mtaa uko zii. Watu wamelala mapema. Wamejifungia milango yao ko. Haya zimewapata. Sasa mwanangu Madina, angalizo. Hapo ulipo mwanangu umeolewa wewe, una kiumbe cha watu. Sijui kama naeleweka. Wewe unachotakiwa kufanya kwenye ndoa yako, hakikisha unafanya visa vya aina yoyote ile, unarudi hapa nyumbani. Ili huyo bwana Omari akirudi kutoka safarini akukute wewe nyumbani na hiyo ndoa chari. Na maanisha ndoa ivunjike. Si ndio jamani?
Ah, mama, hilo sio hata la kuuliza. Kwanza sisi tulikuwa tuna haja ya ndoa. Uongo mamangu?
Yote yanawezekana kwa sababu ni agano letu tuliokuwa tumekubaliana tangu awali. Na niko makini juu ya hilo ndugu yangu.
Abdul, usifanye tofauti na kitu ambacho tumekiongea. Usitoke nje ya mada. Naomba fanye vile ambavyo nakwambia mimi.
Nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Yaani sichelewi kabisa na kicha kila kitu kinaenda sawa bin sawia.
Sawa. Unaweza kwenda.
Ah, sawa.
Ehe, sisi tulitaka turudishiwe pesa zetu na tuonekane tu kama na sisi ndoa tunao uwezo wa kuzimudu. Upo. Hela zetu tumerudishiwa, mijombo mama ndo kama hiyo ndani imejaa mitunzo ya watu. Na hapa hii ngoma bado. Mdogo wangu, hey, nasubiria hiyo siku ya beseni mama mkubwa akitoka. Hey! Watanikoma Mariamu mimi, sisemi sana. Udugu wangu ukienda huko sio tena ukajiachie. Kwa yule tumbo tumo mama, jitu limetutumka fufu tu kama mtungi wa gesi. Maana shoga yangu wewe sijui umemtolea wapi. Jitu liko futufutu kama kiroba cha viazi. Hapo urudi tu.
Hey, kwanza mimi nataka niwatoe hofu. Yaani niwatoe wasiwasi kuhusu hilo swala la kwenda huko kwa yule bwana na kurudi. Ah, mbona liko hivi? Yaani mimi nahakikisha siku mbili tu niko hapa. Ili huyo mali asije akarudi akanikuta niko huko. Kwanza kinachonifanya hasa ning'ang'anie kwa yule bwana kitu gani? Eh? Kwa bwana gani haswa ambaye haendi dobi akang'aa, eh? Hey!
Kiroba cha viazi.
Hapo chacha.
Bwana mimi sijapenda dada.
Ah, basi kampenda huyo. Huyu kampenda.
Kampenda, umempenda.
Ole wako.
Ah, mimi sijampenda mama.
Unataka kutuchanganya.
Alafu mbona hamjaniambia kama nimependeza?
Anapenda visifa.
Basi taratibu jamani, wageni watakuja bure hapa one. Umali vipi?
Basi imeisha hiyo.
Pomo, samahani, vipi kuhusu ile jibu langu? Unajua mimi nakupenda sana mwenzio.
Wandema, hivi mwanamke gani king'anizi kama wewe? Hivi mimi nizungumze vipi mpaka unielewe? Au nataka nizungumze na miguu?
Pomo, usiseme hivyo.
Kwani pingamizi iko wapi? Kwa sababu kama Madina mke wako ushamwacha na shaolewa na kakaangu. Mimi nakupenda mwenzio.
Eti kichwa kisichokijua kama amemwacha mkeo amemwacha kakaangu. Naomba nisikilize. Najua kuna kitu ambacho ukijui. Hiyo ndo ambayo ameoa kaka yako yule mwanamke, mimi ndo ambaye nimesababisha. Yaani nimetengeneza kitu amuoe yeye afu nimchukue mimi.
Wewe Omo, una maana gani kusema hivyo? Mbona sikuelewi?
Utanielewa tu. Na ndio maana sitaki kuwachezea wanawake hapa mtaani kwa sababu najitunza. Nampenda sana Madina kuliko mwanamke yoyote. Mpumbavu mkubwa wewe.
Dada yangu kuitana vichochoroni tena huko kuna nini? Na unajua kabisa ndio wenyewe bado changa, ndo kabisa hata lisaa hujamaliza huko ndani.
Bwana kakaangu, bila kuficha mimi nina furaha sana isiyoelezeka. Yaani unajua umejua kuniheshimisha dadako. Nimefurahi vibaya mno. Ila sasa kuna kitu nataka nikusie hapo. Si unajua tena hapa kwetu ndo tupo mimi na wewe. Hatuna baba, hatuna mama. Mimi ndio mama yako, mimi ndio dada yako. Mimi ninachoomba nikusisitize kakaangu, kwa hali yoyote, mapito yoyote ambayo utapitia, wewe ni mwanaume, ujikaze. Usije ukamwacha wifi yangu.
Ah, dada. Mambo gani sasa unawaleta hayo? Yaani mke nimeoa mimi mwenyewe kwa mapenzi yangu mimi, nimwambia nyie tu, jamani mimi nakwenda kuoa dada, twende zetu huko tukachukue jiko. Tunaanza kupangiana tena maswala ya kwamba eti nisije nikamwacha. Kama anafanya mambo ambayo sio mazuri, mimi nikae naye nivumilie kweli? Acha mambo yako dada. Tena usije ukaleta hizo pigo kabisa, kwa sababu swala la kumuoa nimepanga mwenyewe na swala la kumwacha liko juu yangu mimi. Sijui kitu gani kinaweza kikatokea mbeleni hapo, kwa sababu wanawake wana tabia ya kubadilika. Unaweza ukashangaa umemchukua kwa mapenzi mazuri, afu unafika huko unakuta kumbe mambo yake ni ajabu. Sababu wanafichaga tu makucha yao tu wakati wa ndoa. Ila ukishamweka ndani anajua kashakuwa mama mjengo, anasawa, anaanza kuwa katika huruka yake ile ile. Kitu ambacho mimi siwezi nikakivumilia. Kwa hiyo sipendi au sitohitaji unishauri juu ya swala kama hilo, maana utanichanganya. Mimi ni mwanaume, naamua aendelee kukaa kutokana na tabia yake ama nimwache kutokana na tabia yake. Kwa hiyo swala hilo nimefunga mkataba. Naomba rudi ndani kaongea na wifi yako.
Yaani familia yetu haijapoa wala haijaboa mamangu. Yaani tutaka kuwafunga midomo hao visebusebu na vilopapu. Oh, familia ile haiwezi kapata ndoa. Sasa majirani tumepata ndoa, kazi mnayo. Chukua hiyo. Yaani nimefurahi mama yangu, unajua nimefurahi. Mdogo wangu kapata ndoa. Ndoa tunayo na tunatamba nayo, na mdogo wangu sasa hivi yuko kwa mumewe. Yaani hapa mama mwendo wa kushengesha. Manzali kashaanza kuolewa yule, unafuata bi mkubwa, afu unafuata mimi.
Hey, fanya kama upo dada. Ninavyokuja kuolewa mtu mzima mimi. Alafu sasa mume mwenyewe nataka nimtoe kwa mtu. Namvua mtu namiliki. Wewe konda nshushe mie shafika.
Mama.
Ukinipiteleza tu nauli unarudishia. Umenielewa sasa mwanangu? Kwa hiyo Shughuli inaanzia hapo, mimi namvua mtu tunamweka ndani. Sasa huyo mwanaume anakuja kunioa mimi huyo. Hakikisheni tunakuja tunamkaa kichwani wote. Si kama unaelewa? Na huko alikoenda Madina sijamfunda vizuri.
Mama bwana. Kazi hiyo.
Nini tena?
Mama ili ngwanya. Omari anapiga.
Toba. Usipokee simu. Usipokee, acha ite mpaka ikate. Pigie mdogo wako.
Umenena mwali. Ngoja akate. Kakate. Kakate.
Halo.
Alo. Bozi lako ndugu wangu linapiga.
Yaani na mimi ametoka kunipigia sasa hivi na wala hata sijapokea. Kwa sababu wewe fikiria mimi namjibu nini?
Unasemaje?
Awe mwambie asiweke loud speaker.
Basi usijali. Tulia hivyo hivyo, usimpokelee simu. Huo mchezo nitaumaliza mwenyewe. Sijui umenielewa? Usimpokelee simu.
Basi sawa, hamna shida, fanya hivyo. Humu ndani siwezi kukaa hata kidogo mimi jamani. Yaani hapa nafanya juu chini nihakikishe humu ndani natoka. Siwezi mimi kukaa. Kufungiwa ndani mimi hivi kama mfungwa, hapana, siwezi. Lazima nitoke.
Kapiga na kwanza. Madina hajapokea. Kazi. Leo kazi ninayo, anapiga tena.
Pokea mpewa saizi yake.
Alo shemeji. Apokei simu, simu kaiacha ndani, shem, kaenda dukani. We hiyo hela ya huduma tu mtumie kwenye simu yake, au hata ukituma kwangu shemeji sio mbaya. Kijacho kinaendelea vizuri shemeji yangu. Haya. Shamaliza kazi.
Mwanangu, ndio maana mimi nakuaminia. Yaani Mungu ameumba, mama ni mzaa. Na shida gani?
Ila we mama wewe unaulisi, si tumelisi vibaya jamani. Yaani mama umetulisisha kila kitu.
Ulikuwa unataka nivisishe nani? Mmelisinyie na mpaka wajukuu zangu watalisi. Habari ndio hiyo. Chango baya leo utazaa chango baya vile vile.